Wadau wa masumbwi mkoani Tanga akiwemo mama mzazi wa bondia Hassan Mwakinyo wamejibu madai ya wakazi wa Mbeya yaliyosema kuwa asili ya jina Mwakinyo limetoka kwao kwamba hayana ukweli wowote. Wadau hao wametoa kauli hiyo wakati wakizungumza na mwandishi wetu Mariam Shedafa, ambapo pamoja na mambo mengine wamesema kuwa wanaimani Mwakinyo ataibuka na ushindi kwenye pambano hilo itakayochezwa Novemba 29 mwaka huu kati yake na bondia Tinampay kutoka nchini Ufilipino.
Macho na masikio ya wakazi wengi wa jiji la Tanga ni kuelekea tarehe 29 kwenye pambano la bondia Hassan Mwakinyo, ambapo wamesema kwamba wana uhakika ataibuka kidedea, lakini pia wametoa majibu kwa watu wa Mbeya ambao wamesema kwamba asili ya jina Mwakinyo linatokea huko kwao.
Miongoni mwa watu niliozungumza nao ni pamoja na mama mzazi wa bondia Hassan Mwakinyo, Bi Fatma Hassan, ambaye amesema kuwa Mwakinyo ni Mdigo halisi.
Mwakinyo ni mtu wa Tanga, babake ni mtu wa Tanga, kijiji cha Ndumi. Mimi ni mtu wa Tanga, babangu ni mtu wa Jaje, mamangu ni mtu wa Kenya.
Wanajitiatia tu kwa sababu ili jina ni la superstar, yani kama superstar sisi Tanga tumetunikiwa, ni tunu yetu. Kwa hiyo wao wasipende, yani wasipende kuvamia vamia majina. Kwa hiyo mwa ni wengi, sio mmoja tu. Yaani kuna sijui mwanani, mwana vita, mwana hawa, mwana Ali, sijui mwanani, mwanyedo pia wapo.
Imani ya mama mzazi wa Mwakinyo pamoja na wadau wengine ni kushinda pambano hilo litakalochezwa Novemba 29 mwaka huu.
Kwa mazoezi anayofanya Mwakinyo aweza akapigana na bondia bila wasiwasi, lakini mwenye uwezo wa kupitisha vitu hivyo ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Sisi tunamwona ndugu yetu yuko vizuri na hawezi kupigwa kwa sababu tunamwamini. Yaani tunamwamini, ni kijana ambaye anajiamini, na kama tunavyomsapoti sisi tunavyojiamini, na tuna imani ndugu yetu atashinda kwa uwezo wa Allah.
Sisi kama kina dada wa Tanga tutakuwepo kwenye pambano tarehe 29, tunasubiria tu siku ifike, na wengi wamejitolea kuonyesha ushirikiano kama wapo kwenye safari hiyo. Tarehe 29 watu wengi ambao wamejitolea wameshatoa nauli, mimi nikiwa mmoja wapo. Lazima tukampe kampani kwa sababu Hassan ni kijana mwenzetu.
Mwakinyo mimi naamini kwanza umri wake wenyewe mzuri, na mazoezi ambayo tunamwona hapa mjini akiyafanya na jinsi anavyojitunza, kusema kweli inatupa hope, na tabia yake ambayo tunaiona hapa Tanga, ni kijana ambaye kwa hakika ataweza kufanya vizuri.
Hizo ndizo tambo za wakazi wa jiji la Tanga kuelekea kwenye mpambano huo. Kutoka hapa katika jiji la Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.